Kama tunavyojua kwenye kucollect data kutumia Kobo au ODK Collect, huwa tunatumia devices whether ni mobile phone au tunatumia tablet. Hizo ndio devices commonly ambazo zinatumika sana kwenye kucollect data kwenye field. Sasa issue inakuja, je, device gani inafaa kwa ajili ya kufanya data collection kutumia Kobo au ODK Collect? Kwenye video hii inakwenda kukupa specifications, sio kwa maana ya brand, lakini nakupa specifications zinazohitajika ili uweze kuhakikisha kwamba unapotumia hizi application zako mbili, either Kobo au ODK, haupati changamoto yoyote katika zoezi la data collection. Ambapo kwa upande wa specification tunakuwa tuna specification tatu za kuziangalia. Unapokuwa unatumia, unachagua device yako, angalia hivi vitu vitatu. Cha kwanza tunaangalia technology iliyotumika katika hiyo simu. Cha pili tunaangalia version ya hiyo simu. Ya tatu tunaangalia random access memory au RAM kwa ufupi. Kwa upande wa teknolojia, so far teknolojia ambayo inafanya vizuri sana kwenye Kobo au ODK Collect ni Android. Ukiwa una device ambayo inatumia Android technology, hiyo inafanya kazi vizuri, hautapata changamoto, tofauti na mtu anayetumia OIS technology. Kwenye OIS technology utapata restriction nyingi sana, kwa hiyo itakuwa inaleta tabu kwenye data collection. Ya pili tunaangalia version. Kwenye version hiyo Android iwe version ipi sasa? Android ambayo ina version inastahili kutumika ni ile Android ambayo inaanzia version 5 or above. Ukiwa na Android technology ambayo less than version 5 utapata changamoto sana. Kuna baadhi ya vitu utashindwa kuvifanya kutokana na jinsi ambavyo hizo application zimekuwa designed. So always chagua technology ambayo imeanzia version 5 or above, na inalikuwa recommended kama una uwezo nenda kwenye 10, utaenjoy zaidi, utapata best performance na utapata securities nyingi sana. Hiyo ni specification ya pili. Specification ya tatu ni random access memory. Kwenye RAM inashauriwa device yako iwe ina minimum RAM ya 4 GB. Ikiwa less than that itakuletea changamoto sana, na baadhi wakati mwingine itashindwa kufungua fomu zikiwa complex. Lakini pia sometimes utajikuta inakuwa slow kama utakuwa umetumia nani version simu yenye RAM less than 4. So hizi ndio specification tatu za msingi ambazo inabidi uzizingatie wakati unataka kwenda kutumia device yoyote kwa ajili ya data collection kwenye kutumia ODK au Kobo Collect. So hope itakuwa imesaidia. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, unataka msaada, unataka ushauri au guidance, tafadhali wasiliana na mimi kwa simu inayoonekana hapo kwenye screen, lakini please text me through WhatsApp na respond.